Yes, bana, katika mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo tumekuwa tukikutana na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwahusu watu mbalimbali. Na kuanzia siku ya juzi kuna taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa sana kuhusiana na afya ya rais wa Uganda. Hapa namzungumzia Yoweri Kaguta Museveni, na taarifa hizo zimeweza kuzua taharuki, watu wengi wasijue kwamba ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Ila siku ya leo nimekuja kwa ajili ya kukufahamisha kwa undani juu ya kile ambacho kinaendelea katika serikali ya Uganda. Taarifa hizo baadaye zilikuja kubadilishwa na kusemekana ya kwamba mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni ndiye ambaye alikuwa ni mgonjwa, na swala hilo lilikuja kuzungumziwa sana, sijui ilikuwaje, lakini ilisemekana ya kwamba kuna ndege binafsi ambayo imekuwa ikitumiwa na Yoweri Kaguta Museveni ambayo imeonekana pande za Kenya, na katika watu ambao walikuwa wakitoa huduma katika ndege ile ilionekana ya kwamba ni watu waliokuwa wamevaa PPE, na maanisha yani mavazi maalum kabisa ambayo yanatumika kwa ajili ya kufanyia matibabu wagonjwa wenye homa kali ya mapafu. Ila swala hilo halikutosha kueleza kwa kina kwamba aliyekuwa mgonjwa ni nani, lakini kitu ambacho nataka kukufahamisha hapa ni kwamba katika nchi ya Uganda mpaka sasa tunavyozungumza kuna watu zaidi ya 40,734 ambao wamebainika kupata maambukizi ya homa kali ya mapafu, na huku idadi ya watu ambao wamepona mpaka sasa hadi tunavyozungumza ni watu 15,147, na huku idadi ya vifo ambayo mpaka sasa imeripotiwa kutoka Uganda ni jumla ya watu 334, na huku kutoka ulimwenguni kote watu ambao mpaka sasa wamepata maambukizi ya homa kali ya mapafu ni watu milioni 181, na huku idadi ya vifo ikiwa ni watu milioni 3,930,000. Na nchi ambayo iliongoza kwa watu wenye homa kali ya mapafu ni Marekani ambayo ilikuwa na jumla ya watu 33.6 milioni, na huku idadi ya vifo ikiwa ni zaidi ya 604,000. Na nchi ya pili ambayo ilikuwa inashika kwa idadi kubwa ya maambukizi ya homa kali ya mapafu ni India ambayo ilikuwa na watu zaidi ya milioni 30.3, na huku idadi ya watu waliopona ni watu milioni 29.3, na watu waliofariki dunia ikiwa ni watu 397,000, na huku Brazil ikishika nafasi ya tatu katika mataifa ambayo yana homa kali ya mapafu. Lakini kama ambavyo nilikuambia, taarifa kuhusiana na kuumwa kwa Yoweri Kaguta Museveni baadaye zilikuja kubadilishwa na kubainika kwamba mtoto wake ndiye ambaye anaumwa, na hilo lilizungumziwa katika mitandao ya kijamii, lakini taarifa hizo hazikuthibitishwa na yeye mwenyewe mtoto wa Museveni. Inaonekana ya kwamba zilimfikia, na ndiyo maana kupitia ukurasa wake mama wa Twitter aliweza kuposti ujumbe huu kama ambavyo unasomeka. Of course katika ukurasa wake wa Twitter anatumia jina la Muhoozi Kainerugaba, na akaunti hiyo iko verified. Katika ujumbe huo nitakusomea kwa lugha ya Kiingereza na kisha nitakutafsiria. Ujumbe huo uliandika kwamba some friends of mine like Kasuja told me that some enemies were declaring me dead or very ill from COVID-19. I'm very well. This is the third time in my military career that enemies are claiming I'm dead. The funny thing is every time they do that, oh my God, bless me more. Huo ujumbe wake ambao umeandika ni kwamba baadhi ya marafiki zangu kama Kasuja wameniambia kwamba baadhi ya maadui zangu wametangaza na kutaka kuthibitisha kwamba nimefariki dunia ama naumwa na ugonjwa homa kali ya mapafu, lakini niwatoe hofu, mimi niko vizuri, na hii ni mara yangu ya tatu katika kulitumikia jeshi kuzushiwa taarifa kama hizo za kwamba nimefariki dunia. Kitu cha kushangaza ama cha kufurahisha ni kwamba kila mara wanaponizushia taarifa hizo, Mwenyezi Mungu anazidi kunibariki na nakuwa zaidi na zaidi ya nilivyokuwa awali. Taarifa hizo zimetolewa na Muhoozi Kainerugaba ambaye huyu ni mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni general, na kama ambavyo umeona taarifa hizo ambazo zimethibitishwa. Lakini kuthibitisha kwamba taarifa hizo pia hazimhusu Yoweri Kaguta Museveni, masaa 13 tu ambayo yamepita, kupitia akaunti mama ya Twitter na pia ameweza kuweka ujumbe kwamba alongside the effort to develop our vaccine, we are continuing to talk with India, the USA for the Johnson Johnson vaccine, China and Cuba. Meanwhile, the age-old cure that keeps our forefathers' diseases free must be given attention to improve on them and preserve their use. Maana yake ni kwamba wakati tunaendelea kupambana kwa ajili ya kupata chanjo ya homa kali ya mapafu, tumeingia katika mazungumzo na nchi kama India pamoja na Marekani, bila kusahau China pamoja na Cuba, ili kuhakikisha kwamba tunapata chanjo ambayo itatumika kwa ajili ya watu wetu ambao wameenda umri, hapa amemaanisha wazee, ili kuhakikisha kwamba baadhi ya magonjwa yao pia hayatoathiri matumizi ya chanjo ambayo watatumia. Lakini kitu kingine ambacho amekiandika Yoweri Museveni kwamba we know that the unlimited solution of COVID-19 lies in vaccinating all our people. The government, with the help of African Union and other partners, will fast track the acquisition of sufficient dozens of vaccines to recover the entire population. Akiwa na maana ya kwamba wanatambua kwamba njia pekee ya kuweza kuepuka homa kali ya mapafu ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wake wanapaswa kutumia chanjo ambayo imetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya janga hilo la homa kali ya mapafu, na kusema ya kwamba watatumia muunganiko ambao wanao kama nchi za Kiafrika pamoja na baadhi ya wasaidizi kama ambavyo wametaja hapo awali kwamba anashirikiana na watu kama Marekani, China, Cuba pamoja na India ili kuhakikisha kwamba wanapata chanjo ya kutosha, na wamesema watahakikisha ya kwamba wanaleta dozen of vaccine, kwa na maana kwamba wataleta chanjo aina nyingi kuhakikisha kwamba wanaponya wananchi wa Uganda. Bana, hivyo taarifa ambazo umezisikia katika mitandao ya kijamii kuhusiana na afya ya Yoweri Kaguta Museveni, na wengine walikwenda mbali zaidi na kumzushia kifo sio za kweli, kama ambavyo umeona katika mitandao ya kijamii, yeye pamoja na mtoto wake ambaye wamezushiwa kwa pamoja taarifa hizo, wameweza kuthibitisha na kuzungumza kwa kina kwamba hali yao kwa sasa iko vizuri kabisa na hawapitii kitu chochote, na mtoto wake amekwenda mbali zaidi na kusema ni maadui wabaya kwa taifa ndio ambao wamekuwa wakimsambazia taarifa hizo, na kwa sasa ni mara ya tatu wamekuwa wakizungumzia kitu hicho ambacho kimekuwa kikienezwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Bana, mtu wangu wa nguvu, mimi nachokuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini vile vile usisahau kutupa maoni yako hapo chini, na watu wengi wameniomba sana kuweza kufafanua kwa undani swala hili ambalo limekuwa likijadiliwa kwa kina katika mitandao ya kijamii, na mimi nikaona si vibaya nikakusogezea taarifa hizi kwamba sio za kweli kama ambavyo zinasambazwa katika mitandao ya kijamii, bali Yoweri Kaguta Museveni anapambana kuhakikisha wanapata chanjo kwa ajili ya tiba ya wananchi wa Uganda. Lakini vile vile helikopta ambayo ilionekana katika pande za Kenya, yawezekana labda ni siku nyingi maybe walikuwa wanasafirisha wakazi, kama ambavyo umesikia visa ambavyo tumeviripoti kutoka Uganda ni kwamba mpaka sasa kuna watu zaidi ya 40,734 wamebainika kuwa na maambukizi, na huku idadi waliopona ikiwa ni 15,147 na waliofariki dunia wakiwa ni 334. Godwin wa Godwin Online TV nimekusogezea taarifa hii. I'm out.